Mwenyekiti wa bodi hiyo Yasir De Costa ameeleza hayo wakati wa ziara ya bodi hiyo kukagua eneo la kupikia lami na ukataji wa kokoto Kwareni Vitongoji, barabara ya Mgelema Wambaa na barabara ya Mauani hadi Kajirambeni. Amesema baadhi ya vifaa vilivyopo vimenunuliwa tokea 1995 na tayari vimeshapitwa na wakati, huku uzalishaji wake ukiwa umeshuka na hauendani na wakati huu wa sasa.
Sasa nimeagiza kuanzia hapa Unguja pamoja na Pemba wafanye watayarishe ripoti ya kitaalam kuelezea mashine zote zikiwepo hapa katika mitambo yetu na katika sehemu zetu za matumizi ya ujenzi wa barabara, iwe yakinifu, detailed report ya kujua mashine zetu toka zimenunuliwa, aina mashine, na pia tujue kama ina hitilafu gani, pia na maelekezo ambayo atatupa kwamba tutumie jinsi gani ya kuweza kuziboresha au kwa hatua nyingine ya kuweza kuchukuliwa na serikali.
Naye mhandisi ujenzi Mohamed Mzee Mohamed kutoka wakala barabara tawi la Pemba amesema lazima wanapotaka kujenga barabara yoyote kuanza kuchukua sampuli za udongo katika maeneo yote.
Soil test tunakuwa tunafanya kabla ya kuweka hata hiyo layer ya kifusi, kwa sababu barabara kwa kawaida tunakuwa kwanza tunafanya clearance, baadaye tunatayarisha tuta la barabara, ambapo kwenye kutayarisha tuta la barabara tunao watu wetu wa maabara wanakuwa wanakuja kuchukua sample ili kutuonyesha kwamba namna gani ya udongo katika maeneo tofauti hii barabara ulivyo, yani sifa zake zile.
Msimamizi wa ujenzi wa barabara ya Mauani hadi Kajirambeni, Mhandisi Said Nasor Bakari amesema kwa sasa wapo kwenye hatua ya kifusi ili kuruhusu watu kupita.
Barabara hii inaitwa Mauani Kajirambeni, ina kilomita 1.3, na kwa hatua sasa tuna hatua ya kifusi, tumedress barabara, tumeichonga vizuri kwanza, tumeshindilia na tumeweka fusi. Kwa hatua hii tuko hatua ya fusi la mwanzo. Na hapa tulipo kwenye sehemu ya kalavati, tumejenga kalavati kuanzia juzi na leo tuna backfill udongo ili kuruhusu watu wapite kwa muda huu, na baada ya muda huo tutajenga wing walls za pembeni ili kuzuia udongo usiondoke katika eneo la barabara.
Bodi ya wakala wa barabara ipo kisiwani Pemba kwa ziara ya siku mbili kutembelea miradi iliyopo chini ya wakala wa barabara pamoja na kukagua barabara zilizopo chini ya wakandarasi wa kigeni. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.